Na Usama alikuwa akipendwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama baba yake alivyokuwa akipendwa na Mtume sana sallallahu alaihi wasallam. Hata Umar bin Khattab ilikuwa akigawa rawatibu shahri za mujahidin, ile mishahara posho za masahabi, ilikuwa Usama akimpa 500 dirham, mwanawe ilikuwa akimpa 450, akimpa dirhamu 500. Mtoto wa kiongozi Abdullah bin Umar ilikuwa anapewa 450. Hata anakwenda baba, mimi na Usama wafanana kiumri, mbona Usama wampa kiasi kikubwa kuliko mimi? Akasema nimemzidishia kwa sababu apendwa zaidi na Mtume kuliko wewe. Usama ibn Hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anapewa tukio hili, bwana wewe ndiyo ambaye ni kipenzi cha Mtume, kazungumze naye kuhusu tukio la huyu mwanamke ambaye kaiba. Wakasema Usama laha, Usama laha, Usama ndiye mwenyewe. Usama anakwenda kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimekuja wasitatu khairi, mimi ni katika wale ambao wamekuja kama vile ni kiunganishi kwenye jambo la kheri. Huyu mwanamke aliyoiba nimekuja kuzungumzia jambo lake. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ya Usama, atashfau fi haddi min hududillah. Usama, unakuja kumwombea mtu ambaye kuna hadi ya Mwenyezi Mungu imeshawekwa. Kisha Mtume akasema, halaka man kana qablakum idha salaka fihim ad-dha'if aqamu alayhi al-hadd wa idha salaka fihim ash-sharif tarakuhu wa in wallah law salaqat Fatima bintu Muhammadin laqata'tu yadaha. Anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam kumtaja akamwambia, wameangamia waliopita kabla yenu, walikuwa akiiba mtu ambaye ana cheo, ana heshima, wanamuacha. Akiiba dhaifu wanamkata mkono. Usama kama angeiba Fatima angemkata mkono. Huu ni msingi ama wa kuonyesha Mtume namna gani anavyoangalia wanyonge. Halaka man kana qablakum idha salaka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idha salaka fihim ad-dha'if aqamu alayhi al-hadd wa in wallah law saraqat Fatima bintu Muhammad laqata'tu yadaha. Watukufu Waislamu, Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam katika mawazo mazito ilikuwa ni kuona kuna mnyonge kaonewa. Bali tukienda mbali, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam kabla ya kuondoka duniani, maneno yake ya mwisho anasema Umm Salama radhiallahu ta'ala anha, akiwa fi lahadhati akhira, pumzi za mwisho Mtume anamaliza, alikuwa anawaambia waliokuwa pale, as-salat as-salat wa ma malakat aymanukum, sala sala, na mchunge wale ambao mikono yenu imewamiliki, kusudia watumwa, tabaka la chini, ili msiwadhulumu. As-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum. Watukufu Waislamu, Uislamu una mafunzo makubwa sana ya kupatiliza wanyonge, bali hata unaposoma unaona unapomtunza na kumheshimu na kumpatiliza mnyonge, kuna natija ya mwangi wa haraka unauona. Hizi nusus zinatufahamisha namna gani kuweza kupatiliza wanyonge, kuwapatiliza ambao wana matatizo mbalimbali, zinaonyesha Uislamu umefika mbali sana. Uislamu ulipokuja, kila mtu ambaye tabaka lake liko chini, Uislamu umemnyanyua na kumpa haki yake. Mtoto wa kiume na mtoto wa kike kwenye malezi, kwa kuwa mtoto wa kike ni dhaifu, malipo yake kumlea na kumfunza adabu, ujira wake ni mkubwa kuliko mtoto wa kiume. Mwanamke na mwanamume, kwa kuwa mwanamume yupo juu kicheo na usimamizi, lakini mwanamke anapodhulumiwa, tunaona kuna sura imeshuka inaitwa Suratul Mujadala au Suratul Qad Samia. Ukiangalia ni sauti ya mwanamke ambaye kadhulumiwa. Ukizisoma hizi aya kama unaona chuki za Allah subhanahu wa ta'ala. Qad samia Allah qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah kafungua, hakika kasikia, kwa fi'lu madhi, qad samia Allah, alafu wallahu yasma'u tahawurakuma kwa fi'lu mudhari. Yote ni kufahamisha hicho kitendo cha dhulma kilichofanyika, Allah mwenyewe kasikia. Na mwisho inamalizia kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Kitendo cha kusikia Allah karudia mara tatu, samia, yasma'u na ni samia. Kwa hiyo msingi mkubwa ya mnyonge kwenye Uislamu imeenda mbali mno. Bali kinachonishangaza ni Muislamu wa leo yatokee mashirika mbalimbali yaje yawafunze Waislamu eti haki za wanyonge, yatokee mataasisi, mashirika waje watufundishe sisi Waislamu haki za wanyonge. Tuna haki za wanyonge sisi mpaka wanyama, mpaka wadudu. Qala sallallahu alayhi wasallam, inni la adkhulu fi salah wa ana uridu italataha, mimi naingia kwenye sala alafu nataka sala iwe ndefu, nisome sura ndefu. Fa asma'u bukaa sabi, nasikia kilio cha mtoto. Swala naipunguza, nasoma aya chache, kwa sababu sitaki tuwe tuko ndani ya ibada kuna sauti ya mtoto analia. Hichi kilio Mtume Mwenyezi Mungu anasali sala kwa aya chache sallallahu alaihi wasallam. Bukaa sabi, sala ya jamaa, nyuma kuna idadi ya watu wengi. Kilio cha mtoto Mtume Mwenyezi Mungu kinafanya jambo sala aipunguze rakaa nne, lakini kwa aya chache alayhi salatu wasallam. Tunaposoma haya tukaona wanyonge wanadhulumiwa, tuko mbali na Uislamu. Huwa alqail li Abi Dharr, ya Aba Dharr innaka mru'un fika jahiliya. Abu Dharr, wewe ni mtu lakini bado una tabia za kijinga. Alipomtusi Bilal kwa sababu ya kumwangalia rangi yake, kumwangalia wadhifa wake aliokuwa nao chini, kaambia ya Rasulullah, man sabba rajula sabba abahu wa umma, mtu akitaka kumtusi mtu tusi limkolee vizuri, mtukanie babake au mama yake, na mimi ndio nilivyofanya. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ya Aba Dharr innaka mru'un fika jahiliya. Abu Dharr, wewe ni mtu lakini bado una tabia za kijinga. Watukufu wa Islamu, naomba tuitazame sana wanyonge, namna gani Uislamu ulivyowapa nafasi kubwa. Nimalizie Nitakwenda saa 12 dakika 10 takriban. Nimalizie dakika 10 hizi na kutaja baadhi ya maeneo ya wanyonge ambao walikuwa wawe nafasi ya juu sana, na sheria imewanyanyua sana. Sijui kwa Kenya huko, lakini nadhani karibu ni ulimwengu mzima. Almustadhafuna alaqwiya, waliofanywa wanyonge, lakini ilikuwa ndio watakiwa wawe na nguvu kabisa. Maustadhi wetu, maimamu, mashekhe, haki zao kiukweli tuwadhulumu. Kuna viumbe wadhulumiwa na jamii ya Waislamu wenyewe, viongozi wetu. Kiongozi usishangae akawa anaswalisha watu, lakini ile posho yake ya mwezi hailipi hata nyumba, na kama ina uwezo wa kulipa nyumba, basi ndani ya siku 5 imeisha, siku 25 aishi na kuombaomba. Wanyonge ambao ndio vichwa. Ngoja niwaambie watukufu Waislamu, mimi nimeona niiguse hii sehemu. Inaonekana Waislamu karibu dunia nzima hawatambui nafasi ya hao viumbe. Mpaka nakumbuka nilifanya muhadhara mmoja nikaupa jina man alladhi dhayya huquqa alulama, nani aliyeondosha haki za wanazuoni wetu. Wanyonge namba moja hapo, na mimi sitaki kuzungumzia wanyonge mnaowatambua kwa sababu hawa tunaafikiana ni mnyonge, lakini namzungumzia huyu ambaye ni imamu, namzungumzia huyu ambaye ndiye mwalimu, namzungumzia huyu anayepanda kwenye mimbari kila Ijumaa. Kipato chake na maisha yake ni vitu tofauti kabisa. Ngoja nimwambie tukio moja la huzuni, au ngoja ninukuu matukio mawili ya huzuni, na nitaficha matukio haya nimeyapata wapi, kwa kuhifadhi heshima za watu na heshima za nchi. Mmoja katika baadhi ya makhatibu siku ya Ijumaa atoa hutuba yake ya Ijumaa, atoa hutuba ya kwanza mpaka alipomaliza akaketi. Alipoketi ndani ya sekunde kadhaa akasimama atoe hutuba ya pili. Aliposimama ghafla akajisikia vibaya, akaanguka. Alipoanguka akabebwa akawekwa sehemu, watu wakakamilisha hutuba kwa haraka haraka, wakasali, kupelekwa hospitali. Vipimo vikagundua kwa haraka ugonjwa wake alikuwa hajakula, utumbo hauna kitu. Alipoletewa tu chakula akala, akashiba, akapewa ruhusa. Khatibu, khatibu, Waislamu mko wapi? Kaanguka. Mimi nilitoka, sikumwangalia yeye khatibu peke yake, niliangalia familia yake, ikiwa yeye yuko hivi, familia ikoje? Kaanguka. Madokta sema tuleteeni chakula tumpe huyu, huyu hana maradhi. Baada ya kuletewa chakula akala akashiba, akaambiwa apumzike, baadaye akapewa ruhusa.
Kwa hiyo tunapozungumzia wanyonge ambao tunaifanya hatuwaoni, mojawapo ni viongozi wetu. Inawezekana mimi sipo, sijui mazingira ya Kenya, sijui mazingira ya Mombasa, lakini hapa ni jirani, twajuana, mazingira yanafanana. Hawa unayemuona anaishi vizuri ndani ya Sheikh waweza kuwahesabu, lakini wengi kazi wameifanya nzito. Utakuta mtu kaenda kusoma miaka chungu nzima, kuna watu kawatoa muhanga aje asaidie jamii kubwa ya Waislamu, Waislamu wenyewe hawamjui. Mimi nizungumzie tukio moja katika maisha yangu. Siku moja nimetoka masomoni, nipo airport, ikawa na mizigo natakiwa niitoe kule sehemu, mara nipeleka pasipoti huku, natakiwa nyaraka nyingine kama mzigo ni wa kwangu, hapa labda nimetoa kitambulisho huku, mara ni mpaka kuna sehemu ikawa nataka nitoe mzigo, wataka kupata uthibitisho baina ya picha yangu mimi na jina, ni kweli ndio yule pale. Nikatoa cheti, aliyeshika kasi Muislamu Kristo, kakiangalia akaniangalia mimi, aliniambia maneno mazito sana. Ananiambia, kijana bado mdogo, cheti chako kikubwa, lakini Uislamu atakwenda kufanya ukakae na njaa, atakwenda kukuua. Ingekuwa ni kwetu, kwanza kazi usingeifanya wewe, wangekuja watu washughulikie mizigo yako waitoe. Wewe nenda zako, utanikumbuka, utanikumbuka, utanikumbuka. Cheti chako kizuri, umri mdogo, na nilikuwa nimefanya masters degree ya pili, lakini utanikumbuka. Nenda Mtanzania Kristo, na wallahi nilimkumbuka. Adhafa aqwiya, huyu ni mnyonge namba moja ambaye twamuona kazi yake nzito, majukumu yake makubwa, lakini katupwa. Na kama nitaanza kuzungumzia visa vyao na matukio yao mazito, mnaweza mkanilia machozi ambayo inawezekana tunatakiwa ilikuwa tuingie katika kuweza kuwatunza na kuweza kuwafanyia kazi. Nimalizie muhadhara huu wa tukufu wa Islamu kwa kuzungumzia kipi kifanyike, kwa sababu wanyonge ni wengi na wakati hauruhusu na wakati umeshafika. Kipi kifanyike? Tushazungumzia Uislamu ulivyokuwa unawaangalia wanyonge na kuwatunza, lakini nimetaja mnyonge aliyosahaulika. Pamoja wanyonge ni wengi, tungepata fursa tungewataja wanyonge kama saba ambao wamesahaulika, lakini naomba niiguse nukta ya mwisho. Nini tufanye? Nukta ya mwanzo, watukufu wa Islamu, fahamu unapomheshimu, unapomsaidia mtu, utambue kwamba sio upande wa malipo tu, ule mwangi unarudi kwako. Na wanasema wanachuoni, ukitaka kujua kwamba matendo yako yanarudi kwako na unayaona, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, atakayefanya hata ndogo kiasi gani khairan yarahu. Yarahu, wanasema yarahu fi dunya qabla al-akhirah, Allah atamuonyesha ihsani yake duniani kabla ya kufa. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, yarahu fi dunya qabla al-akhirah. Matendo yanatengeneza mwangu, matendo yanakufuata.
Usione nilifanya kama limepotea lile. Kwa hiyo nukta ya mwanzo, tambua ule mwangi wa furaha ulioingiza kule haitopotea patupu kwako. Na haya akayathibitisha mama Khadija, anamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, wallahi Allah hakuacha, wasaidia watu, wakirimu wageni, wasema kweli, wewe majukumu ya watu, haya matendo ambayo unajitoa kwa ajili ya watu, Allah hatakuacha peke yako. Kwa hiyo wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa nafasi, kuna baadhi ya watu amenyanyuliwa ni watu fulani, ima ni binti mrembo, kwa wale ambao wanachagua mamisi, akasema huyo mimi nitamjengea nyumba, huyo nitamsafirisha huyo, lakini huyu amekosa watu wenye roho kama hiyo. Jambo la pili, tunapo watupa hawa, tutambue tutawakimbiza watoto wetu kusoma dini. Naombeni mtambue watoto wana jicho tofauti. Wakimkuta shekhe kasoma ana digirii mbili tatu, maisha yake yako ovyo, mtafanya watu wasisome dini, kwa sababu anaangalia yule kasoma kafika kule, maisha yake yako hivi. Je, mimi nikisoma niwe kama yule? Mtafanya wasipatikane watu wenye elimu za juu kwenye mambo ya sheria. La mwisho, kipi ambacho kinazalika na haya ambayo tunaweza kuyafanya? Ni kufanya na kuzalisha watu ambao maneno yao itakuwa hayana heshima kwa sababu ya vipato vyao. Dunia leo inaangalia mtu anamiliki nini, ana vitu gani. Tutawafanya wanawazuoni wetu wakose heshima, maneno yao yasiwe na uzito kwa sababu ya mazingira yao magumu wanayoyaishi. Mimi nashukuru sana kwa kupata fursa hii ya kuweza kuzungumzia wanyonge katika Uislamu, Uislamu vipi ulivyowapatiliza, lakini kwa sababu ya muda nimekuja kujazia jazia kumtaja mnyonge ambaye kasahaulika, ambaye ni mwanachuoni maeneo mbalimbali, lakini pia nikasema athari ya huyu kuwekwa nyuma, kuna baadhi ya vitu vinaweza vikasababisha maafa mbalimbali. Niwashukuru sana waumini wa Masjid Musa pamoja na waumini wa jiji la Mombasa. Dumtum ala khairi wa barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.